Sasa matatizo yako wewe unataka utengeneze jambo jema zuri la maisha yako yote kwa siku moja tu.
Baba, sijakuelewa unamaanisha.
Tatizo lenu nyinyi mnataka uvae kipensi hivyo kisinglendi uende kwa mwanamke siku moja ujionyeshe hivi afia ya kufanya wewe kuwa mume wake. Mnyoko.
Naitwa Dakchi Amolo Kidiage. Sawa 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 sawa. Nishike wapi nikamate wapi, mbona dunia yanielemea, amani sipati na mbolea makapi. Nimekuja duniani ili nije kuteseka, mbona tu nahangaika, ona Mungu Baba yanayonikuta. Oh. Nimefeli masomo, Oh sawa, natafuta fani nitimize ndoto, ila mambo yanaenda vibaya. Mama nasema niolewe, baba nakataa. Atanewa eti ni binamu yangu, eti ndo mila. Mama nasema niolewe, baba nakataa. Atanewa eti ni binamu yangu, eti ndo mila.
Tatizo nini wewe?
Hivi baba, kwani hamwezi kunitafutia binti yoyote mwingine mimi nikaoa? Naongea naye vizuri, nakuta mwenzangu anaanza kunichamba, ananitukana, yani kanitukana kweli kweli. Ananiambia wewe sio wewe, huwezi kuwa na mimi wewe. Wewe mimi kaka yangu. Au wewe chizi tukupeleke Mirembe. Mimi kwenda Mirembe mzee mimi? Mimi chizi. Mimi siwezi bwana.
Lama, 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 sikiliza.
Hata siku moja.
Hakuna kitu rahisi kwenye maisha. Hakuna kitu rahisi. Wazungu wanasema come easy go easy. Yaani kitu kinachokuja kirahisi tu, kinaondoka kirahisi tu. Roma ni mji mzuri, ni mji uliojengwa imara, hauvunjiki leo, hauvunjiki kesho wala kesho kutwa. Lakini Roma haikujengwa kwa siku moja. Ilichukua miaka na karne kuijenga Roma. Sasa matatizo yako wewe unataka utengeneze jambo jema zuri la maisha yako yote kwa siku moja tu.
Baba, sijakuelewa unamaanisha.
Tatizo lenu nyinyi mnataka uvae kipensi hivyo kisinglendi uende kwa mwanamke siku moja ujionyeshe hivi afia ya kufanya wewe kuwa mume wake. Mnyoko. Sababu vijana wa sasa hivi nyinyi watoto mnatumia akili nyepesi, mnafikiri mtatatua matatizo yenu kwa kutumia fikra ndogo ndogo tu. Unataka kutengeneza maisha na mtu wa miaka 10, 15 mpaka maisha yenu kifo kiwatenganishe. Unataka utumie siku mbili umeshawishi mke wako. Pumbavu wewe. Nakwambia kitu kimoja. Nakwambia nisikilize sasa mimi baba yako. Tumia busara. Jishushe. Mnyenyekee. Hakuna mwanamke anataka mtu ambaye atamuonesha, tunaenda kumuonesha leo tumevaa kibukuta bukuta chako, kisinglendi chako siki nini, tunaenda kumuonesha mimi ni mwanaume. Hakuna. Mwanamke anataka mwanaume ambaye kesho na kesho kutwa akiugua, mwanaume huyu anaweza kupambana na matatizo yake. Kesho na kesho kutwa familia yake ikitaabika, haina pesa, haina chakula, mwanaume huyu anaweza kupambana na familia yake. Unanielewa?
Sasa nimekuelewa.
Niambie kwanza, umenielewa? Umenielewa? Aya, Anifa atakuwa ni mke wako, utake usitake, kwa matatizo utakayopitia yoyote, nataka atakuwa mke wako, imeisha. Finish.
Mimi siwezi kumuoa mtu kama yule. Sasa nichoma hata kisu mimi ndani, mimi simuoi bwana. Wewe nitafuta mtu mwingine tu, sio yeye. Mimi siwezi kuoa mwanamke kama yule.
Na Mungu Baba yanayonikuta. Oh, nimefeli masomo.
Yaani kwa leo hapa mimi nataka uniambie jambo ambalo mimi nataka liwe. Si umeelewa eh? Maana wewe na baba yako lenu hili moja. Mimi mpaka mnanikosesha amani hapa ndani.
Usikasirike hivyo mamangu.
Na achaje kukasirika mimi? Maana sasa nikihesabu muda ambao mimi naongea jambo hili limeshafika muda mwingi. Babako haelewi, wewe uelewi.
Niangalie basi nikwambie kitu. Basi sawa. Mi nimekaa, nimefikiria, nimeona haina haja ya kuendelea kulumbana na nyie wazazi wangu kwa ajili ya jambo kama hili. Kwa hiyo mi nimekubali kuolewa na Lama.
Eh? Eh, mwanangu. Mwanangu cheleko cheleko. Harusi nitafanya hivi. Cheleko cheleko majirani huko jamani. Ashu mwanangu, nakupenda mwanangu, mtoto mzuri. Mambo si ndio haya? Kwani mlikuwa mnaninyima raha hivi mwanangu? Leo una furaha zote. Sasa leo kimbiza yule kuku mkubwa, mpe babako akuchinjie. Leo unakaa mwenye jikoni na kupikia. Ule tu mwanangu. Mwanangu mzuri wewe. Sijui umeelewa?
Mama Hanifa bwana, mi napika tu mi mwenyewe.
Nimesema hivi wewe leo bosi, kaa ule tu. We kazi yako leo moja tu. Hebu kachukua ile kopo lako la shanga ndani. Tunga zile shanga, uongeze urembo kwenye mwili wako, maana unaenda saizi kuolewa. Na mwanamke kwenye ndoa urembo. Si umenielewa mwanangu? Haya. Ah, fulani leo naolewa. Ninakwambia na wewe babako leo ndio muda tutaongea tusikilizane. Kaka. Yaani leo nimekuja na furaha zilizopitiliza. Unajua furaha? Lile jambo letu ambalo limetuchukua muda mrefu kulipanga na kuliongelea nyumbani kwenye familia yangu. Nimepata kabisa kwamba uhuru sasa liwe sawa. Hanifa na babake wote wamelizia. Hanifa aolewe na Lama.
Ah! Ah! Ah!
Umeona?
Hey! Ah!
Kama ulivyopiga kigelegele hicho na mimi hivyo hivyo.
Ah! Je. Ah! Kweli?
Kaka mimi sikuamini. Hanifa kakaa hapo kwa mdomo wake anasema. Lakini nimetumia nguvu kubwa. Yaani mpaka naona kabisa kwamba nimemkosea heshima hata mume wangu.
Mimi yeah, tulumba nguluvi.
Kabisa.
Ah, nguluvi tazile.
Jidikie kabisa.
Yeah. Yeah. Tulumba. Mimi nilisema dada yangu, wewe hili jambo kwako liko ndani ya uwezo wako. Hanifa ni mwanao, yule ni mume wako. Hizi ni tamaduni zetu. Yaani sisi tunasimama, ujue ukiwa unasimama katika kufanya kitu kizuri bora, kitu chenye manufaa kwenye familia na tamaduni, Mwenyezi Mungu anabariki.
Umeona?
Yaani bo imisoka ja kukaa, imisoka ja yeah.
Jidikie bana wewe kabisa.
Hey. Mimi nikupongeze sana.
Yaani kaka nasema hivi. Lakini kazi ilikuwa kubwa. Kaka, sasa kazi kwako kufanya maandalizi, shughuli ifane.
Hilo limeisha.
Hapa mtaani waone sasa shughuli ipo.
Imeisha dada.
Hata mume wangu mwenyewe aone sasa kwamba sasa kule vikwazo vyake vilikuwa havina maana.
Ah.
Kwa hiyo ndo nimekuja, taarifa nzuri njema ndo hiyo.
Nakamata jogoo mimi leo jioni.
Ndiyo.
Namkamata kuku wako, acha waendelee kukaa. Mimi nakuletea jogoo umtengeneze anywe supu ale nyama.
Ajinenepe mwana.
Ah, hey. Kwivangu kangi.
Umeona eh?
Hey, hey.
Sasa kazi kwako. Anzeni maandalizi, ndoa ifungwe.
Tunaanza maandalizi yote dada.
Nasema hivyo kwa sababu wewe ndo anatoka mtoto wa kiume kwako.
Anatoka kwangu lakini mtoto wa kwangu mimi ndio mtoto wako wewe dada, na mtoto wako wewe ndio mtoto wangu mimi. Hili jambo tushikamane hivi hivi mpaka tunalimaliza.
Lakini kuna tofauti. Kuna anayetoka ndani kwako na anayetoka ndani kwangu.
Haya.
Umeona eh?
Mimi maandalizi nilishaanza. Nafikiri kama tulivyoanza mwanzoni, lakini kwa sasa hivi sasa yaani ni front line. Niko mbele sasa hivi nasimama kidedea ili jambo la moto moto hivi hivi, supu inyweke ya moto.
Naitwa Dakchi Amolo Kidiage. Sawa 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 sawa. Nishike wapi nikamate wapi, mbona dunia yanielemea, amani sipati na mbolea makapi. Nimekuja duniani
Baba na mama, mimi nimekuja kuitika wito, maana mlisema nikimaliza mambo yangu kuna jambo mnataka kuniambia. Kwa hiyo ndo nimekuja hapa kuwasikiliza wazazi wangu. Mnahitaji kuniambia.
Lama,
Naam.
lile jambo la harusi la ndoa liko sawa. Iko sawa kabisa. Sasa mimi nikaonelea wale vijana wenzako wale, maandalizi yaanze mapema. Wale vijana wa dufu, nataka dufu siku hiyo ipigwe kweli kweli. Maana wale vijana wanajua dufu bwana.
Balama. Yaani masuala ya dufu tena. Yaani mtoto wangu Lama ni mtoto pekee. Anaoa afu tena nije niite dufu hapa. Hii shughuli nataka shughuli iwe shughuli pambe. Hivi shughuli ya nani?
Yaani Malama unataka wewe kwenye uwanja huu hapa, huu uwanja wa mimi hapa Mwasi Kilo, uwanja huu waje watu mfunge sima miziki, sio yapigwe sima miziki gani, sima miziki gani, watu wavue nguo hapa hadharani hapa hapa. Hilo swala mimi sitaki.
Siza nikwambie baba. Kaa ukijua Lama ni bwana, mimi nimekwambia nataka mziki. Kaa ukijua mtoto wangu ni mtoto wangu pekee ambaye sijawahi kufanya sherehe yoyote hapa nyumbani. Afu leo nije nichukue dufu limelala kabisa na walani wasoma. Leo mimi nataka mdundiko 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 kweli. Na kaa ukijua, yani mimi hapa sijawahi kuweka shughuli yoyote hapa. Au mwanangu Lama unasemaje kupitia hili?
Eh? Msema?
Unasemaje kupitia hili?
Yani mimi hapa bwana, kusema kweli baba na mama, yani mtakachokipanga nyinyi wawili, mkisema ni kama ni dufu, mkisema kama ni dundo, basi mimi sina cha kupinga hapo. Mtakachosema mimi nitalipokea.
Sawa sawa, mimi nakubaliana, lakini swala la kuvua nguo hapa mimi nawaambia, yaani umepigwa mziki mtu sikatupa kijora sio kufanya nini kule kauchi, nafunga mziki hapo hapo. Kitu kingine, nyinyi mmetaka mziki wa design gani?
Ndio.
Mpiga picha kwenye shughuli hii nataka awe ni Sengo Vevo. Yule kijana alipiga picha hapa, mimi nilikuwa kanipiga picha pale, niko kwenye harusi ya nani ile?
Ya Bakari.
Tuko pale, mimi nilijua niko kwenye samaki, niko juu ya ndege. Yule kijana anapiga picha. Nataka shughuli yangu nipate kumbukumbu nzuri.
naitwa Dakchi Amolo Kidiage. Sawa